Bismillahi rahmani rahim. Inna alhamdalillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina wa ba'd. Naam, ndugu wapendwa katika imani, tunawakaribisheni katika ukumbusho wa wiki tukiletewa darsa ya siku ya leo na Sheikh Abbas, Allah amuhifadhi. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Hali yako ustadhi?
Alhamdulillah, yako na wewe bwana Sadi.
Alhamdulillah, namshukuru Allah kwa hali yote.
Na mashallah, alhamdulillah.
Naam, katika siku ya leo ningependelea katika darsa tuiongelelee swala, lakini hii swala tuongelee swala za jamu na ni nini, utueleze nini ya swalatu jamu na kasru. Hapo ndo ningependelea darsa yetu tuzingatie hizi swala mbili, namna ambavyo wanafaa kuziswali. Lakini kabla tujaingia ndani yake, ningependelea utueleze maana ya jamu na kasru. Naam ustadhi.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Allahumma inni a'udhu bika an ushraka bika wa ana a'lam wastaghfiruka lima la a'lam. Allahumma inni as'aluka al-ikhlasa fil qawli wal amal ya arhamar rahimin. Darsa letu ya siku ya leo tunazungumzia jamu na kasru. Bimaana jamu ni kukusanya sala mbili na kasru ni kupunguza ile idadi ya rakaa. Bimaana ile sala ya raka nne unazipunguza zinakuwa mbili. Jambo hili limetiliwa katika sheria, Allah amelikubali jambo hili na pia mtume pia akalizungumzia, ama pia mtume pia alikuwa akifanya ibada hizi. Wakati mwingine alikuwa akichanganya swala na wakati mwingine akipunguza sala. Na hii makusudio mazima sheria kutuwekea jamu na kasru, bimaana kuchanganya sala na kupunguza sala, alla yakuna alharaju fi din, ili pasio uzito katika dini yake Allah subhanahu wa ta'ala. Na ndio maana Allah anasema katika aya, anasema kwamba wama ja'ala Allahu alaikum fi dini min haraj, wama ja'ala alaikum fi dini min haraj, bimaana Allah hakujalia juu yenu katika dini uzito. Na pia Allah akasema wakati mwingine, yuridu Allaha bikumul yusra wala yuridu bikumul usra, Allah anakutakieni wepesi na wala kutakieni uzito. Na pia Allah pia akasema la yukallifu Allahu nafsan illa wusaha, kwamba Allah akalifishi nafsi isipokuwa kile ambacho inachokiweza. Na Mtume akaja akathibitisha hilo akasema kwamba inna dina yusrun walan shada dina illa ghalaba, hakika dini ni nyepesi, ni rahisi, walan shada dina illa ghalaba, na hatokazia dini yoyote isipokuwa itamshinda. Na wakati mwingine akasema halakal mutanatti'un, halakal mutanatti'un, halakal mutanatti'un, mara tatu, kwamba waliangamia wenye kukazia, waliangamia wenye kukazia, waliangamia wenye kukazia, kuonyesha kwamba dini ni nyepesi, hakuna uzito katika dini ukilinganisha na aya na pia na mafunzo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa katika sheria kutuwekea jamu na kasru, bimaana vile kuchanganya swala pamoja na kupunguza swala, ni alla yakuna alharaju fi dini, makusudio mazima ni ile pasio uzito katika dini, yani kuatilia uzito Waislamu waumini. Ulishaona Sheikh Saad.
Naam.
Sasa maana ya jamu maana yake ni kuchanganya sala mbili.
Naam. Naam.
Unashika dhuhuri na asir, unazichanga kwa wakati mmoja, wakati wa dharura, wakati pako udhuru wa kisheria.
Na asr.
Na pia ukushika magharibi na isha unaziswali kwa wakati mmoja. Hii ndio maana ya jamu. Ama alqasru maana yake ni kupunguza zile sala za raka nne unaziswali raka mbili mbili, bimaana dhuhuri, asir na isha utaziswali mbili mbili, lakini magharibi iko pale pale ni raka tatu haipunguzwi, na pia na alfajiri ni raka mbili haipunguzwi.
Naam. Raka mbili mbili. Naam.
Ndio maana ya jamu pamoja na kasr.
Kasru. Naam, imeeleweka vizuri baina ya jamu na kasru. Sasa ni sampuli zipi Sheikh Abbas za kuchanganya swala ya jamu?
Jamu iko nauan, ama aljamu yanqasimu ila qismain, bimaana jamu imegawanyika sampuli mbili ama iko sampuli mbili.
Naam. Naam. Naam.
Kuna jamu taqdim, bimaana kuchanganya kwa kutangulia, na pia kuna jamu taakhir, bimaana kuchanganya kwa kuchelewesha. Ama tukielezea jamu taqdim, bimaana kuchanganya kwa kutangulia, ni kushika asir ukaileta wakati wa dhuhuri, bimaana asir ukaiswali pamoja na dhuhuri kwa wakati wa dhuhuri, hiyo inaitwa jamu taqdim, bimaana kuchanganya kwa kutanguliza, bimaana ulichukua dhuhuri kwa wakati wake, ukachukua asir ukaiswali wakati wa dhuhuri, hiyo inaitwa jamu taqdim.
Naam. Wa dhuhur.
Ama jamu taakhir, ama kuchanganya kwa kuchelewesha, ni kushika, kwa mfano ushike dhuhuri wakati wake umeingia, uiache kuiswali, uicheleweshe mpaka wakati wa asiri ndio uje kuiswali. Bimaana sasa inapoingia wakati wa asiri uje kushika dhuhuri na asiri uzisali kwa wakati mmoja, bimaana kwa wakati wa asiri. Hiyo ndio inaitwa jamu taakhir, bimaana kuchanganya kwa kuchelewesha. Vile vile magharibi na isha, ukichukua isha ukaiswali wakati wa magharibi umefanya jamu taqdim, bimaana kuchanganya kwa kutanguliza. Alafu ukishika magharibi ukaja ukaichanganya ukaiswali wakati wa isha, alafu ukazichanganya wakati huo, umefanya kitu kinaitwa jamu taakhir, bimaana kuchanganya kwa kuchelewesha.
Naam, basi pengine tu labda watu hawajaelewa, watazamaji wetu hawajaelewa ya kuwa ni sababu gani itatokea watu kuswali kuchanganya swala ama kupunguza swala. Sasa naomba utueleze ni sababu zipi zinafanyika mpaka swala zichanganyiwe ama swala zifupishwe zikatwekatwe.
Naam, kuhusu aljamu ama kuhusu jamu bimaana kuchanganya baina swalataini, kati ya swala mbili, pako zile asbabu aljamu, ndio sababu za kuchanganya.
Naam. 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 Naam.
Sababu ya kwanza wanasema maulama, almataru shadid, mvua nyingi ama mvua kali, ile mvua kubwa hiyo ikinyesha, kama ni wakati wa magharibi, tukahofia hapa itaendelea mpaka wakati wa isha na tukakosa sala ya jamaa, basi tutafanya jamu, tutashika magharibi tuichanganye na isha.
Kali. Naam. Naam. Naam.
Hiyo ni ya sababu ya kwanza, pakiwa mvua nyingi, mvua kubwa.
Naam.
Alafu sababu ya pili wanasema ni musafir au asafar, safari. Mtu akiwa katika safari pia anaruhusiwa kufanya nini? Kufanya jamu, bimaana kuchanganya kati ya swala. Pia sababu nyingine ya tatu wanasema almaradhu, maradhi. Mtu kama ni mgonjwa pia anaweza akachanganya baina ya swala mbili, dhuhuri na asir, alafu akazichanganya kwa wakati mmoja, ama magharibi na isha.
Azichanganye.
Pia sababu nyingine wanasema alkhauf. Alkhauf, ushaona mtu kuwa na hofu. Kwa mfano labda kule Gaza kule na Rafa wako hali ya vita.
Naam.
Sasa wale wakula wasema hivi tumeingia dhuhuri, tuna hofu huenda asiri tusidiriki, tusiswali. Wakapatwa na hofu, kasema acha tuchanganye dhuhuri na asiri. Mshaona, kutokana labda hofu ya kiusalama, pia hiyo inakubalika na sheria. Na jambo lingine pia wanasema maulama kwamba almustahadha, mwanamke mwenye damu ile ya ugonjwa.
Naam.
Ndio kwamba damu zimegawanyika, kuna nifas, ile damu ambayo inatokana na Na mama amejifungua, inakwenda muda wa siku 40 na wakati mwingine inapungua, inategemea.
Naam.
Alafu pia kuna alhaid, ile damu ya mwezi, kila siku mama anaona ama dada anaona ile damu yake ya mwezi.
Naam.
Naona sasa alistihadha ni ile damu ya ugonjwa. Sasa hii hali mwanamke akiwa nayo, Maulama anasema kwamba mtu pia anaweza fanya nini? Anaweza pia akachanganya swala, akafanya jamu, akashika dhuhuri na asir ama magharibi na isha, anaruhusiwa. Na pia ametoa mfano mwingine akasema kwamba atalibu fi imtihanihi au fi ikhtibarihi, mwanafunzi anapokuwa katika exam yake, yuko anafanya exam huko madrasa ama shule, akaona kama hapa sikushika dhuhuri na asiri nichanganye, nitakosa muda wa kuswali asir, alafu na muda upite hivyo uende. Sasa akachanganya kwa sababu nini? Yuko katika exam, katika mtihani, akachanganya swala. Na pia akasema pia daktari yuko anafanya kazi ya upasuaji, naona daktari yuko anafanya kazi ya upasuaji pia anaweza akaona kama hapa sitochanganya kati ya swala mbili zitanipita na iwe uzito kwangu. Pia huyu pia anasema wala kwamba anaweza pia akachanganya. Hao ndio ambao wanaruhusiwa kufanya jamu, kuchanganya kati ya swala mbili, dhuhuri na asir, alafu magharibi na isha. Ama kuhusu kasru, kupunguza, hairuhusiwi isipokuwa kwa msafiri.
Naam.
Kupunguza swala hairuhusiwi isipokuwa kwa msafiri.
Kwa msafiri.
Na msafiri amepewa chansi mbili, amepewa chansi ya kupunguza swala na chansi ya kuchanganya swala.
Naam.
Ni tofauti na yule mukimu, ule mkazi wa kijiji ama mkazi wa mjini.
Naam.
Yeye tu anafanya tu jamu, pakitokea hizi dharura ambazo tumezitaja kulingana na kauli za maulama, atachanganya tu sala, lakini kupunguza hawezi akapunguza.
Naam.
Lakini msafiri yeye amepewa chance mbili, atapunguza na pia atachanganya. Umeshaona, hiyo ni haswa kwa msafiri. Na pia ilikuja aya inasema kwamba wa idha darabtum fil ardi, bimaana wa idha safartum, na mtakaposafiri katika nchi ama katika ardhi, falaisa alaikum junahum an taksuru minas salah in khiftum an yaftiniyakum alladhina kafaru innal kafirina kanu lakum aduwan mubina. Anasema kwamba mtakaposafiri katika nchi au katika ardhi, falaisa alaikum junahum an taksuru minas salah, hakuna ubaya juu yenu mkipunguza swala. Mshaona kwa lengo gani?
Naam.
Kwa sababu gani? In khiftum, ikiwa mtaufia, an yaftiniyakum alladhina kafaru, wasije wakawafitini wale ambao ni makafiri waliokufuru. Mshaona sasa hapa aya imekusanya mambo mawili, asafaru wal khawf.
Naam.
Sasa mwalimu anasema sasa, kwa hiyo sasa sababu ya kupunguza swala ni vile kwanza uko katika safari, na pia nini, ukiwa pia na hofu kwamba makafiri wanaweza wakaja wakawafitini wakafanyia labda ubaya, kitu kibaya ama uadui, ikawa sababu ya nyinyi kupunguza swala kipindi mko katika safari.
Swala.
Kwa sasa kupunguza swala ni kwa msafiri peke yake, na pia anaweza pia akachanganya swala, msafiri amepewa chance mbili.
Naam, kwa hilo ningependelea utueleze sababu ambazo zinafanya mpaka msafiri yeye peke yake ndiyo haruhusiwe kupunguza swala ama aruhusiwe tena yeye pia kuchanganya hiyo swala.
Sababu tumesema kwanza ni ule uzito wa safarini, na pia ni ile hofu ambayo atakuwa nayo, kama vile ilivyokuja katika aya kwamba wa idha darabtum fil ardi, mtakaposafiri katika nchi ama katika ardhi, falaisa alaikum junahu an taksuru minas sala, hakuna ubaya juu yenu ikiwa mtapunguza swala.
Swala.
Sababu kubwa ni ile safari imepatikana na ile hofu pia imepatikana, ili na ni kwamba wale sio kwa Waislamu wanaweza wakawafanyia fitna, wakawafanyia uadui, ikawa ni sababu kwa msafiri kupunguza swala, ama vile vile pia anaweza pia akachanganya huyo msafiri.
Naam. Naam.
Sasa na pia uone sasa Allah amesema mina swala, akusema Falaisa alaikum junahu an taksuru swala, ameweka an taksuru mina swala, akaweka harfu min, harfu jar ambayo ni min.
Mina sala.
Nini min? Ina maana kwamba ni baadhi ya swala ndo zinafaa zipunguzwe, bimaana zile sala za rakaa nne, kwa mfano dhuhuri, asir na isha ndo zinafaa zipunguzwe, utasali mbili mbili, lakini magharibi haipunguzwi, utaswali tatu kama kawaida, na pia alfajiri haipunguzwi, utasali mbili kama kawaida.
Isha. Na kwa mfano mtu atoke agure kutoka ile sehemu na akuwe katika safari ambayo labda imemchukua muda wa miezi moja akiwa katika ile ugenini. Je, katika hizi swala zingine namna ambavyo umeshasoma aya Allah akisema ya kuwa hamna shaka kwa kupunguza swala kwa wale ambao wamesafiri. Je, katika hizi swala ambazo ziko na raka nne, je, anaweza yeye pia kuzipunguza? Maanake ako katika ile hali ya usafiri, tuseme wale watalii kwa mfano. Naam,
Kuna muda maalum Sheikh Saad wa kupunguza swala, kuna muda maalum.
naam.
Kwa mfano wanasema kwamba muda usio muda wa siku 3, wengine wakasema pia muda wa siku 4, ambao uko muda uko chini ya siku 4 mtu anaweza akafanya aje akapunguza swala zake kwa msafiri. Wengine pia wakasema kwamba pia wengine wakasema kwamba muda wa 19, muda wa masiku 19. Na hii ni tukio la Mtume alipokuwa katika Hijatul Wada, alikaa masiku 19 huko hija, huko katika ibada hiyo ya Hijatul Wada, na akaonekana alikuwa akipunguza swala Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Naam,
Sasa ndio sasa nasema maulama kwamba sasa ule msafiri kiwango chake cha kupunguza iwe ni chini ya masiku 19, na wengine wakasema iwe ni chini ya masiku 3 na masiku 4.
naam, naam,
Hivyo ndivyo walivyoeleza maulama, msafiri kiwango cha muda ambayo anafaa kupunguza swala zake.
naam. Naam, Sheikh Abbas. Sasa wakati ambazo tunazipunguza swala ama kuzichanganya swala, je, tutakuwa na adhana mbili na ikama mbili pindi ambapo kwa mfano nataka kuchanganya dhuhur pamoja na asr, nitapiga adhana na nikimu swalatu dhuhur, nikishamaliza kuswali nikiingiza kuswali tena asr nipige adhana na nikimu hivyo hivyo, itakuwaje?
Wakati wa kufanya jamu baina as-salataini, kati ya swala mbili, adhana itakuwa ni moja, lakini iqama itakuwa ni mbili. Kwa mfano magharibi, umetokea dharura ya mvua, kwa mfano tushike sasa magharibi, tuswali magharibi, tumeadhini magharibi, tumeadhini kwa sababu magharibi tumeadhini, alafu baada ya swali imamu aseme bana, kutokana na mvua tunaona mvua ni kali ni kubwa, acha tufanye tuchange na isha hapo tu hapo tu na ni muadhini atasimama tu na kukimu swala, hatuadhini tena adhana nyingine ya pili.
Naam, naam, naam. Naam.
Bi maana tutasali kwa adhana moja, lakini kwa ikama mbili.
Mbili.
Na pia faida nyingine, jambo la adhana na ikama limetiliwa sheria kwa wanaume, lakini wanawake wanaweza wakaswali pasina ikama wala adhana, kwa sababu wao haijatiliwa kuwa ni sheria kwao adhana na ikama, lakini kwa wanaume ndio imetiliwa sheria waadhini na baadaye waje wakimu.
Naam, na katika ile pindi ambapo tunapochanganya swala ni vipi tutaswali sunna za kibaadia, kwa mfano baada ya dhuhur, baada ya ishahi, baada ya maghrib, ni vipi tutaziswali ikiwa tumechanganya dhuhur na asr?
Sunna kama kwa mfano tuseme ni dhuhuri, imetubidi tuchanganye kutokana na labda na hofu tuko nayo ya kiusalama, labda hofu ya kiusalama katika nchi, tukasema acha sasa tuchanganye swala mbili kati ya dhuhuri na asiri.
Naam, naam,
Sasa ile before tuswali dhuhuri, bi maana tumesha swali kablia tayari, tumeshamaliza kablia, tumebakisha baadia, ndio tumebakisha sasa.
naam,
Na baada ya dhuhuri tu imamu akisema bana, tunachanganya tunaswali asiri wakati huyu kutokana na labda tuko na hofu ya kiusalama. Sasa ile baadia ya dhuhuri ambayo hatujaswali, maadamu tumesha swali asiri, ile baadia ya dhuhuri haitoswaliwa tena. Kwa sababu gani? Kwa sababu baada ya asiri hakuna sunna,
sunna.
Hakuna sunna. Kwa hiyo sasa ile baadia haitosaliwa, Kwa sababu tumeswali dhuhuri na baada ya dhuhuri tukaswali asir, na baada ya asiri hakuna sunna, ile baadia haitoswaliwa. Labda imamu aseme, atoe chance, aseme baada ya kuwa tumeswali dhuhuri, sawa, baada ya kuwa tumeswali dhuhuri, acha tuswali kidogo baadia ya dhuhuri, alafu ndo tuunganishe na asiri, kama tatoa chance ama tatoa fursa ya baadia hapa katikati.
Naam. Naam. Naam.
Na kama tu akutoa chance ama fursa ya baadia hapa ya, basi ni kwamba baada tukiswali asiri hakuna ingine sunna itakayoswaliwa, kwa sababu baada ya asiri hakuna sunna.
Naam.
Ama tukishika magharibi na isha, labda tumechanganya magharibi na isha, tumeswali magharibi na isha, baada ya magharibi sipako sunna, na baada ya isha sipako sunna nyingine, dakika mbili mbili za baadia.
Naam. Naam.
Vipi tutaziswali hizi sunna za baadia ya magharibi na baadia ya isha? Baada ya kuwa tumechanganya swala isha, magharibi na isha, tukiswali tu ile isha, suna ambayo itakayotangulia hapa ni suna ya magharibi. Tutaswali suna ya magharibi, tukimaliza suna ya magharibi tutaleta suna ya isha, na pia ukipenda mtu anaweza pia akaswali swalatul witri, kwa sababu swala ya witri inaswaliwa baada ya swala ya isha, na isha wakati huo imeshaswaliwa. Sasa una khiari pia wakati huo huo pia unaweza ukaswali witri ama ukaichelewesha ukaiswali usiku wa manane huko ama kukaribia alfajiri inshallah.
Naam, na katika swali ya mwisho ambayo watu wangependelea kusikia maelezo yake zaidi, je, tunaweza kuchanganya swala ya Ijumaa pamoja na Asr pamoja? Maanake pale awali umeeleza ya kuwa hizi swala za raka nne nne zitakuwa zenye kupunguzwa wakati ambapo mtu anaswali. Je, tunaelewa bayana ya kuwa swalatul Jumaa ni raka mbili, na tukitaka kuiunganisha na Asr tueleze itakuwaje?
Swalatul jumua haichanganishwi, ni kama swalatu subuhi haichanganishwi na sala nyingine. Kwa yule ambaye ni mukim, ule ambaye ni mkazi wa mjini ama kijijini ama katika kitongoji fulani, anaposwali Ijumaa, hata pakitokea udhuru ama pakitokea sababu za kuchanganya swala, hatochanganya Ijumaa na asir, hatochanganya, ataiswali Ijumaa peke yake raka mbili, alafu na baadaye watakuja waswali asir, isipokuwa kwa msafiri, kwa sababu msafiri yeye Ijumaa sio lazima, sio wajibu, ana khiari, anaweza akaswali Ijumaa na wengine na akaswali raka mbili na wengine, ama yeye akasema pana, mimi naona sina muda wa kuswali Ijumaa, akaswali dhuhuri raka nne.
Raka nne.
Wakati huyo sasa msafiri madamu aliswali wakati wa Ijumaa aliswali dhuhuri raka nne, akuswali swala ya Ijumaa, basi pia anayo pia fursa ya kusema acha sasa nifanye nichange sasa na asir wakati huo huo wa dhuhuri, akaleta asir akazichanganya huo wakati wa Ijumaa, kwa sababu yeye nini, yeye aliswali dhuhuri akuswali Ijumaa.
Naam.
Umeona? Kwa hiyo sasa Ijumaa kawaida kwa wale ambao ni wakazi, hata pakitokea dharura, Maulama anasema kwamba haichanganywi na asiri, haichanganywi, itabaki kivyake na asiri itabaki kivyake.
Kivyake.
Hivyo ndivyo wanavyosema maulama.
Naam, na katika je, tunaweza kupunguza swala na huku pia tukiswali, kwa mfano tupunguze asr na tuichanganye pamoja na dhuhur? Inawezekana kuchanganya? Kwa mfano nataka kuswali dhuhur na pia asr sitakuwepo, ama labda huenda hofu fujo kukatokelezea katika ile maeneo ambayo niko, nikahofia na nikataka kuichanganya pamoja na dhuhur. Je, naweza kupunguza ni swali rakaa mbili, ni hesabu niweke nia, lakini nizipeleke mwanzo mwanzo zikiwa raka nne. Baada ya raka mbili tena nisimame ile tashahudi awal, ile tashahudi ya kwanza mimi nisimame, lakini nikisimama katika rakaa ya tatu nia yangu ikuwe naendeleza na ile asr, nikuwe nimeswali raka nne, lakini raka mbili nimeipunguzia dhuhur na raka mbili nimeipunguzia asr. Inawezekana, Sheikh?
Itaswali mbalimbali, utaswali raka mbili dhuhuri, unafanya kasru, na pia utaswali baadaye tena raka mbili Asiri utafanya kasru, bi maana utaswali raka mbili mbili ukiziachanisha.
Naam. Naam. Naam.
Na hiyo tumesema ni fursa tu kwa msafiri, si kwa ule mkaazi ambaye yuko mjini kwake ama yuko katika kitongoji chake, huyo haruhusiwi kufanya kasru, bi maana haruhusiwi kupunguza. Kwa ule msafiri sasa, yeye akisema sasa wakati huo afanye jamu na kasru kwa wakati mmoja, atazileta mbalimbali, ataswali dhuhuri raka mbili na baadaye tena swali raka mbili zingine za asiri. Hivyo ndivyo atakavyofanya msafiri.
Naam, tukimalizia Sheikh Abbas, katika hii swala ya jamu na kasru, husia kwa Waislamu ambayo pengine wanaogopa labda kuswali ama wanaacha kuswali kwa sababu ya dharura kimetokelezea, unawezaje kuwaambia kuhusu ama unaweza kuwaeleza zaidi kuhusu maneno ya kupunguza ama kuchanganya swala, kwa husia kwa hilo?
Kwanza jambo hili ni jambo la kisheria.
Naam.
Kasru na jamu ni jambo la kisheria, bimaana pakitokea dharura ama udhuru wa kisheria tutachanganya swala ama tutapunguza swala.
Naam.
Lakini sasa baadhi pia kuna shida iliyopo. Shida iliyopo ni vile utapata watu huwa wakiona tu pako tu hata mvua kidogo tu ikinyesha ama mawingu kidogo tu yakitandatanda, wasema unaona mvua kubwa inakuja, ama unaona mvua imenyesha nyesha, na ni mvua kidogo kidogo tu.
Naam. Naam.
Sasa macho yote wanamtolea imamu, waone imamu atachanganya swala ama atochanganya. Unaona hiyo hamu maamumu anakuwa nayo, vile naona mawingu yametanda, wala kabla ni mvua kubwa iko nyuma inakuja, ama unaona mvua tu inanyesha, lakini ile mvua kidogo kidogo tu inanyesha, kwa sababu katika zile sababu za kuchanganya sala ni almataru shadid, ni mvua kubwa, ile mvua ambayo itakuzuia kwenda msikitini kuswali sala nyingine ya jamaa.
Naam. Mvua kubwa.
Lakini mvua ya kawaida, shekhe, unatoka nyumbani tu na mwamvuli wako unaenda msikitini na unaswali.
Naam. Naam.
Kama watu wakati mvua iko inanyesha wanatoka manyumbani wako na umbrella, wako na miamvuli mpaka kazini na wanafika na wanaripoti kazini. Kwa mbona sasa, mbona sasa isiwe vile katika sala ya jamaa isiwe hivyo? Unaona Sheikh Saad?
Naam.
Sasa ile shida iko kwa maamuma, kukitanda tu kidogo tu, katanda kidogo tu, ama mvua kidogo tu ikianza kunyesha nyesha, wanamtolea macho imamu waone kama atachanganya.
Naam.
Ni vile tu wengi wanakuwa na aibu kumwambia imamu. Sasa wanangojea imamu ataamua aje, tutachanganya ama tutachanganya.
Ah. Ibada. Eh.
Naona kati kama hajachanganya, nadhani kwamba huwa wanahisi vibaya maamuma, bwana hajachanganya. Ni vile tu kumfikia na kumwambia inakuwa kwao ni nzito, ni ngumu, ama inakuwa kwao ni nzito.
Mm.
Lakini hivi ukiona mawingu yametanda, kama ni mvua inakaribia kunyesha, akawa ni mvua kidogo inanyesha, si katika sababu za kuchanganya. Wanasema ni ile mvua nyingi ile ambayo itapelekea watu wasiwezi kuja kuswali sala nyingine ambayo iko mbele ya hiyo swala ambayo inakuwa imeswaliwa wakati huyo.
Ah. Naam. Na swala la mwisho nimesahau kidogo, samahani. Nilikuwa nataka kuuliza, kwa mfano nataka kuchanganya swala ya maghrib pamoja na ishai, lakini nikapata jamaa pamoja na imam pale wameshaanza kuchanganya, ila wamefika katika swala ya ishai. Mi sikuwa najua ya kuwa wanachanganya swala, nikaingia kuswali, maana nikadhani ni mida za maghrib, nikasema sasa hii ni mida ya maghrib, nikawa join katika safu ile, nia yangu ni ya maghrib na wale wanaswali ishai. Itakuwaje swala yangu itakuwa imeingia kama maghrib ama itakuwa imeingia kama ishai?
Nia yako ni sahihi, nia yako ni sahihi.
Na ni sahihi. Na,
Wewe umeingia unapata kuwa na swali, unadhani magharibi inaswaliwa, kumbe sasa wakati huo wao wanachanga, wanafanya jamu, wanachanganya.
na, na, na,
Sasa wewe umeingia na nia ya magharibi, lakini kwa wale wanaswali ni wanaswali isha.
Isha. Na,
Nia yako ni sahihi, isha iko sahihi, utawafuata kwa nia ya magharibi, wakimaliza na wewe utanyanyuka uswali isha yako.
na, na. Kwa mfano nimewapata kwa raka ya kwanza wameshaenda arukuu ama wamerudi i'tidal, nikawajoin moja moja katika hizi raka tatu zenye zimebaki, tukatoa salamu. Sasa itakuwa nimeswali maghrib raka nne, ama pale ambapo wazo inanikujia tumesimama katika raka ya tatu, hapo nitajua ya kuwa kumbe si maghrib.
Sasa hapo ile nia yangu itakuwaje? Unajua kama uko katika swala utaanza kuchanganyikiwa.
Nia yako siibadilishe madamu wewe hujaswali magharibi, nia yako siibadilishe, kana nia yako ya magharibi.
Yeah. Yeah. Yeah.
Lakini kitu ambacho tu hauwezi kufanya, hauwezi kuswali magharibi raka nne.
Naam.
Sumengia na nia ya magharibi, na magharibi si raka tatu, huwezi kuswali raka nne magharibi.
Naam. Naam.
Wewe utaswali, utaingia na nia yako ya magharibi na utachunga taratibu wa raka tatu za magharibi.
Naam.
Wakimaliza na wewe pia utakuwa umemaliza na wewe hiyo swala, utanyanyuka na utaswali isha yako. Hata ikiwa peke yako mwenyewe utaswali isha yako, na utapata wengine watakuja kujiunga na wewe, mtaswali isha yenu kwa baadaye.
Naam. Naam.
Lakini nia yako umeingia nayo wewe, kama ukishaona kumbe hao wanaswali isha na mimi nimeingia na magharibi, nia yako usibadilishe.
Naam. Mm.
Nia yako ukibadilisha, swala inabatilika.
Mm.
Ukikatikiza nia katika jambo la faradhi katikati ya ibada, ibada inabatilika.
Mm.
Unasema ulama, ibada inabatulika. Kwa hiyo nia yako sikatikizi katikati ya kitendo, katikati ya ibada. Komaa na nia yako, swali magharibi yako, acha uendelee na isha, mkimaliza na utaswali isha yako baadaye.
Na swali la mwisho tukimalizia darsa, nimeingia katika msikiti nikapata ndo wanaqimu salatu lishai na mimi bado sijaswali maghrib, na maana nimechelewa kidogo. Je, nitaswali maghrib kwanza nimalizane na maghrib yangu ndo niwajoini pale ishai, ama nitaingia katika hiyo swala ya jamaa niswali ishai kisha nitaswali maghrib baadaye?
Na msho sasa, ukiingia msikitini wewe hujaswali magharibi na wao sasa ndio wanakimu swala, unapata kabisa maisha na wao pia hawajaanza, ndio wataka sasa waanze, utajoin na wao, utajiunga na wao.
Naam. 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 Naam.
Wewe kwa nia ya nini? Ya magharibi.
Ya maghrib ishai.
Wao wanaswali nini? Isha. Utaswali, utamfuata imam kama kawaida, utamfuata imam raka ya pili, simtaka wote.
Naam. Naam.
Sasa ile raka ya tatu yeye sataenda, satapanda aende kule raka ya tatu ya isha, wewe sitabidi uketi ile raka ya mwisho ya magharibi.
Naam. Naam. Naam.
Wewe sasa hiyo utaketi ukamilishe magharibi. Au sasa mwalimu anasema kwamba utafanya haraka haraka kiasi ndo upate kumdiriki imamu ile raka nyingine ya isha, zile raka zingine za isha. Utaketi pale raka ya tatu wewe, wao someenda ya ile, wewe ni ya tatu ya magharibi.
Naam. Naam.
Utaketi pale ukamilisha haraka haraka magharibi, kisha baadaye tena usimame ujoin na imamu kwa ile raka ya isha.
Ikue raka ya imam raka yake ya nne ikuwe raka yangu ya kwanza ya ishai.
Kwa itakuwa ni ya kwanza ya isha. Alafu sasa imamu akishatoa salamu utakamilisha zile zingine ambazo zimebakia za isha.
Naam. Naam. Shukran Sheikh Abbas kwa darsa ambayo ni pana zaidi. Najua tungeiongelea kwa ndani, lakini nimependelea pia part 2 yake utatueletea, maanake kuna wengi wako na maswali ambayo tukianza saa hii tutakaa hapa studioni siku nzima. Shukrani sana Sheikh Abbas kwa darsa kama hiyo, na kwa watazamaji wetu tunawakumbusha ya kuwa muendelee pia kuitazama darsa kama hizi na muendelee pia kushare pale ambapo unashare. Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam ya kuwa utapata na wewe thawabu kulingana na yule ambaye pia ameiona. Tukue wenye kupatana na hizi darsa ya ukumbusho kwa wiki, na tunawaalikeni katika chanali yetu kwa minajili ya kupata faida. Wa hadha, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.